Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu kama umma itapotea. Wasbiru, na kuweni na subira wakati wa shida. Inna Allaha maa sabirin, siku zote Allah huwa yuko pamoja na wenye subira. Wala takunu, jingine hilo likaja, tunahusiwa kama waumini. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa riaa nnasi, wala nyinyi waumini msiwe kama wale watu ambao walitoka kwenye miji yao kwa majivuno na kujionyesha kwa watu. Wayasudduna an sabilillahi, lakini kutoka kwao hawakutoka kwa ajili ya Allah, wao walikuwa wanaizuia ile dini ya Allah. Hawa bila shaka watakuwa ni Mayahudi, wamepelekewa mtume hawakumfuata, hawakumtii. Wamepewa kitabu wamekirekebisha kikubaliane na matakwa yao. Ibada zenyewe wamezidhoofisha, na walikuwa hawapendi amri za Allah na mtume wao. Waumini wakaambiwa wasichukue mfano wa watu waliopewa kitabu kabla yao, ambao hata wakisema wanakwenda katika vita ya jihadi fi sabilillah, wanatoka wakiwa na tabia mbaya za nafsi, bataran wa riaa nnas, wana majivuno katika nafsi zao, na wanapofanya amali zao wanafanya kwa riaa, wanajionyesha kwa watu. Wayasudduna an sabilillahi, na tabia yao endelevu, ile dini yenyewe hawaitaki. Kwa hiyo wanawazuia watu wasiende katika kuishi maisha ya dini. Wao wanajifanya wana dini, lakini ile dini yenyewe kama anavyotaka Allah wao hawaitaki, wanataka waitwiste ikubaliane na wanavyotaka wao. Kwa hiyo sisi Waislamu dini ipo, lakini ikawa hatupendi sisi kuishi kama dini inavyotaka. Tunataka dini tuipinde ikubaliane na mipango yetu sisi. Allah ametuambia tusifanye kosa hilo. Msiwe kama wale ambao walitoka katika miji yao wanasema wanaenda jihadi fi sabilillah, lakini wanatoka wakiwa batara, wanajivuna nafsi zao, wamezitukuza zaidi kuliko amri ya Allah na mtume wake. Na wanapofanya yale majukumu yao ya kidini wanayafanya riaa nasi, kwa ria wanajionyesha. Jingine, wayasuduna an sabilillah, hii hapana. Allah anawajua viumbe wake kuliko wanavyojijua wenyewe. Wa idh zayyana lahumu shaitanu a'malahum, jengine hili kumbukeni, shaitani alipowapambia wale makafiri washirikina, aliwapambia jambo lao. Yani hii ni occasion ya pili. Ya kwanza ni pale walipokaa kupanga tumfanye nini Muhammad, kama tulivyosoma kwenye aya zilizopita, tumfunge au tumuue au tumtoe nje ya nchi. Kikao kile tuliambiwa Ibilisi alishiriki, kaja hawamjui, wakamhoji, lakini alipojieleza wakaridhika na maelezo yake, wakamruhusu akae kikaoni na katoa rai yake, ingawaje kasapoti, kaunga mkono, kabariki rai ya Abu Jahali. Mara ya pili ni hii, watu walipoandaa jeshi kwa ajili ya kuja kupigana na Muhammad na watu wake, Ibilisi na hapa alikuja akashirikiana na hilo jeshi na akawaambia, mimi ninakuja kuwapeni msaada, jambo mnaloenda kulifanya ni muhimu sana na msaada wangu mnauhitaji. Kwa hiyo ndo hii Allah anasema hapa, shaitani Ibilisi mwenyewe hakutuma mtoto, kaenda Kajiunga na jeshi la Makureishi kwa lengo la kuja kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idh zayyana lahumu shaitan, kumbuka Muhammad katika kitabu hichi watajie watu shaitani alipowapambia hawa mliopambana nao Badri, walipojiandaa huko, Ibilisi alikwenda kutoa mchango wake. Mchango wake aliofanya, zayyana lahum a'malahum, aliwapambia lile zoezi wanalotaka kulifanya. Waqala, alafu akawapa moyo kwa kuambia, la ghaliba lakum alyawma minan nas, muko vizuri wanangu, na kuthibitishieni leo hakuna wa kuwashinda. Maana Ibilisi anajua udhaifu ulioko kwa Muhammad na watu wake, naye kadanganyika kwa anachokiona, nguvu, uzoefu, matayarisho ya hawa wafuasi wake Makureshi. Kawapa moyo, kawaambia leo nyinyi mnaibuka washindi tu. La ghaliba lakumul yawma, leo nyinyi hampigiki, hamshindwi na mtu. Tena sisitoshe, wa inni jaru lakum, mimi niko pamoja nanyi kutoa msaada wa aina yoyote, niko pamoja na nyinyi na mtauona msaada wangu. Lakini hali ikabadilika, falamma taraatil fi'atani, yalipokabiliana majeshi mawili, jeshi la Makureishi na jeshi la Muhammad, yalipokabiliana, yalipoonana majeshi mawili, naqasa ala akibaihi, Ibilisi kachomoka kinyume nyume, kawakimbia. E bwana, unaenda wapi? Achaneni na mimi bwana, hapa sasa hivi mimi si mahala pazuri, si mahala rafiki kukaa. Nakasa ala akibaihi, Ibilisi alipokabiliana jeshi lake na jeshi la Mtume, kakimbia vita, kavipa mgongo. Waqala, akawaambia wale waitifaki wake, inni bari'un minkum, bwana ninawakataa, niko mbali na nyinyi, tafadhalini niacheni kama nilivyo. Kwa nini? Inni ara ma la tarauna, hapa mimi ninaona mambo nyinyi hamyaoni, si saizi yangu. Inni ara ma la tarauna, mimi hapa naona mambo ambayo nyinyi hamyaoni. Nyie mpo tu kivyenu, lakini mimi ninayaona hapa yaliyoko. Inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab, mimi Jibril ndo alokuwa akasimamia operation hizo. Sasa kaja siku hiyo Jibrili kaja na ana kikosi chake cha kufanya ile kazi walioagizwa pale ya kuwasaidia waumini. Ibilisi anasema hapa mimi si makamo yangu, siwezi kuthubutu kusimama, naondoka. Japo ana ahadi ya kwamba kabakishwa aishi mpaka siku ya kupulizwa baragumu, lakini kasema nitakayoyapata leo hapa nikikaa yananitosha mwenyewe. Kakimbia na kasema wallahu shak, kasema inni akhafu Allah, mimi ninamuogopa Allah. Allah akamalizia mwenyewe mwisho wa aya, wallahu shadidul iqab, Allah ni mkali wa kuadhibu. Idh yaqulu almunafiqun, wanafiki walisema, walladhina fi qulubihim maradun, na wale ambao imani zao haba, nyoyoni mwao mna maradhi, bimaana wana upungufu wa imani, hawajawa waumini sawasawa. Kwa hiyo wanafiki ni watu ambao toka hapo ni makafiri kiasili, lakini wameuficha ukafiri wao, wamedhihirisha imani. Ila kuna wengine ni waumini, lakini labda tuseme ni wageni katika Uislamu, Na hiyo imani hasa haijaingia kwenye nyoyo zao, wana magonjwa ya upungufu wa imani. Watu wa aina hii wao walisema gharra haulai dinuhum, hawa hii dini wameichukua vibaya, dini yao inawadanganya hawa, yani wana imani za kibubusa. Madamu washaambiwa na Muhammad, wao tena wanafanya tu, hata hawajiongezi. Basi hii jeshi lao hivyo walivyo, wana uthubutu gani na kukabiliana na jeshi lile? Watu wanaoangalia mambo kwa uwezo wao wa akili wakawatoa maanani wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuambia gharra haulai dinuhum, hao watu dini yao inawadanganya kweli, ndio wamejiaminisha watapambana na watu wale. Lakini Allah akasema waman yatawakkal ala Allahi, mtu yoyote anayemtegemea Allah, fa inna Allaha azizun hakim. Wewe angalia umemtegemea nani? Kama umemtegemea Allah, Allah hashindiki. Azizun bimaana huwa alghalibu alladhi la yughlab. Allah siku zote mambo yake yeye anashinda tu, hashindwi. Na wewe ndo umemtegemea huyo na unaamini yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo jiamini na wewe ukiaminiwa. Alafu Allah hakimun, anafanya mambo yake kwa muktadha wa hikma. Kwa hiyo ukimtegemea Allah hapaharibiki jambo. Tutasoma aya hizo leo inshallah. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa riaa nnasi, na enyi waumini, wala musiwe kama wale waliotoka katika majumba yao wakiwa na batara na wanafanya amali za riaa, wanajionyesha kwa watu. Yani wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa riaa nnasi, anamaanisha Allah, la takunu kakufari Quraishi, nyinyi Waislamu musijifananishe na wale makafiri wa Kikureishi, nyinyi na wale tofauti. La takunu, nyinyi waumini musiwe kakufari Quraishi, kama hawa mnaopambana nao makufari wa Kikureishi. Hina kharaju libadrin, walipojiandaa walipojipanga, wakatoka kwao huko, wakaacha majumba yao kwa ajili ya kuja kwenye vita vya Badri. Utuwan wa takabbura, wametoka kwa kiburi na majivuno, jeuri ilikuwa imewakaa juu. Kwa hiyo nyinyi msipelekeshwe na emotion zenu, yale mambo yanayozaliwa na fikra za mtu moyoni hatakiwi yayategemee sana. Kwenye masala ya dini unatakiwa uwe na tawakkul, umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na ufanye mambo yako kwa ikhlasi. Wenzenu wametoka kwa kujiaminisha na wamekuja hapa na kiburi, gogi, majivuno. Nyinyi msiwe kama wale. Wa talaban lilfakhri wathanai, halafu wamejipanga waje wafanye kitu ili wakikimaliza wapate sifa kwa watu na wajifaharishe, mmeona kazi yetu ile tulivyomfanya Muhammad na watu wake. Ndio lengo lao lilikuwa liko hivyo. Nyinyi msiwe na malengo hayo mnapofanya mambo yenu kwa misingi ya kidini. Usifanye ili uwatambie watu fulani, maana hata Mtume ametuambia mwenye kusoma elimu anasoma, kusoma ni jambo zuri, lakini unajitahidi, unajituma kusoma, lengo lako ni kwamba uwatambie watu na ufungue mijadala baada ya kushakupata fani, basi wewe utakuwa kusoma yako hiyo haina baraka. Una radhi.
Ushindani, ubishani sifa zako. Wewe unataka sifa, lakini unazitaka sifa kwa watu. Taka sifa kwa aliyeumba watu, kwa kufanya kazi zake vizuri. Na ukisoma au ukifanya jambo lolote, ufanye kwa kutaka huyo unayemfanyia aridhike. Usitake kuwaridhisha viumbe, mridhishe Muumba. Kwa hiyo waumini wameambiwa wawe na ikhlas. Kuna kisa husimuliwa katika tarikhi ya Uislamu, tena kwenye haya mambo ya vita. Kuna mpiganaji mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba huyu alipambana na adui mmoja machachari. Adui anavuma bara Arabu yote kwamba huyu hana rekodi ya kupigwa mahala anapokutana kwenye meidani. Wewe ukimsogelea ni kukatwa kichwa ya kesha. Akikutana na shujaa kama yeye anaweza kuthubutu kwenye uwanja masaa matatu, yani hapo mpiga, kwepa, kinga hivi, hapigiki. Sasa kuna sahaba alikutana naye kwenye moja ya vita hivi, watu walikuwa wanamuogopa, lakini Mtume akamwita huyo sahaba, akamwahidi aliyomwahidi na akamwombea dua, akaambia nataka ukapigane naye yule. Akasema nitakwenda inshallah. Kwa hiyo alikwenda akapigana naye, wakacheza na panga, hajapigwa mtu. Sahaba naye wamo na huyu kafiri wamo, masaa yakakatika mpaka huyu sahaba akafanikiwa kumtupa chini yule jamaa na akamwekea upanga wa shingo hapo. Yani akifurukuta ni kumaliza kazi tu. Yule kafiri akatoa makohozi hopu, akamtemea usoni. Sasa huyu sahaba akataka kumalizia ule upanga wake, lakini akakumbuka, hapa sasa mnatoka kwenye mipaka. Akamwachia yule kafiri, akajifuta makohozi, wakaanza tena. Wenzake wote wakamlaumu, kwambia pale ilikuwa umalize kazi, sasa unaona, usifikirie bahati inakuja mara mbili bwana, opportunity never comes twice. Sasa shauri yako, huyu akikugeukia itakuja kwako. Akaambia pale ndiyo nilimuweka chini na nilitaka nimalizie, lakini alinitemea mate, hasira zikapanda. Sasa ningemuua nisingemuua kwa ajili ya Allah. Tangu mwanzo nacheza naye, niko kwenye adhkari. Kitendo alichonifanya kilinitoa kwenye tension, nikaona sasa nitakuja kukosa maksi zangu. Nikamwacha awe huru ajipange na mimi nijipange, tuanze upya. Sasa ninapigana kwa ajili ya Allah. Pale ningemmaliza kwa sababu ya hasira zangu, jadhba zangu. Walikuwa wamefundishika mpaka wanadetermine vitu vidogo vidogo kama hivyo. Na kweli akapigana kwa ajili ya Allah, akafanikiwa kummaliza huyu mumin, kammaliza kafiri. Kama hajapigika ndo alipigika siku hiyo, ndo ya mwanzo na ya mwisho, kamalizika. Walikuwa wanafundishwa vitu kama hivi vya kiufundi. Nyinyi mkifanya mambo yenu yote muyafanye kwa ikhlasi, kwa ajili ya Allah, si kwa sababu nyingine. Usiwe na msukumo labda hasira imekupelekesha huyu jamaa na kisasi naye tangu zamani, au na hivi vitu vyote acha. Fanya hii kazi, nafanya kwa ajili ya Allah, na ujue niko under supervision, Mola wangu ananiangalia. Chochote kile utachokifanya, ukifanya ukiwa na ikhlasu nia kwa ajili ya Allah, ndo maksi zinakuwa kubwa kweli, hapo unakuwa umeabudu. Ndo aya ilivyokuwa inawafunza nyinyi, kama mpo kiimani, msijifananishe na hawa ambao hawana imani. Wala takunu kalladhina kharaju, nyinyi musiwe kama wale waliotoka min diyarihim, kwenye majumba yao huko walikotoka Maka, bataran wa riaa nnas, wametoka wakiwa na batara, kibri, jeuri na kujionyesha kwa watu. Wanataka waonyeshe watu show, leo dunia itajua tunafanya nini. Wanataka kuionyesha dunia. Waumini wakaambiwa wasiionyeshe dunia Na wasifanye wanalolifanya kwa ajili ya yoyote ila kwa ajili ya Allah peke yake. La takunu kakufari Quraishi, nyinyi waumini msiwe kama hawa mahasimu zenu makafiri wa Kikureishi. Hina kharaju libadri, msijifananishe nao pale walipotoka kwa ajili ya Badri. Utuwan wa kibra, utuwan wa takabbura, wametoka kwao wakiwa na jeuri na kibri. Wa talaban lilfakhri wa thanai, na jengine walilokuwa wameliweka akilini mwao, wanatafuta kujifaharisha kwa watu na sifa wasifiwe. Kwa hiyo walitaka wafanye kitu waioneshe dunia na dunia iwasifu. Wal ayatu, na aya hii isharatun ila qauli Abi Jahli, aya hii inaashiria kauli aliyoitamka Abu Jahli ambaye ni mmoja katika viongozi wa Maka na alikuwemo kwenye vita hivyo, kaja mwenyewe, hakutuma askari wadogo wadogo. Abu Jahli kule Maka alisema, wallahi la narji'u, wallahi haturudi Maka hatta narida Badran fanashriba fiha alkhumura wa nanharu aljazur. Tunatoka safari hii na tutabaki Badri, haturudi mpaka Badri tuiroweshe damu, tunywe pombe sana, halafu tuchinje wanyama wengi pale, tupige supu siku mbili tatu. Kanuni zao za vita siku zile, ili ajulikane mshindi, mkeshapigana vita vimeisha, mmoja akashindwa, aliyeshinda anabaki pale kwenye battlefield siku tatu, anampa time huyu aliyeshindwa, kama anaweza kurevenge aje ndani ya muda huo, tunamsubiri. Siku tatu zimepita hajaja, wanajua hana uwezo, kashindwa, ndo anajitangaza yeye alobaki pale mshindi. Kwa hiyo hizi siku tatu za kumtafuta mshindi, wao hizi siku watafanya maajabu sana pale Badri. Watachinja wanyama wengi pale, wale supu, watakunywa pombe sana, wataimba nyimbo, maana huchukua wale wanawake pia kwa ajili ya burudani na hamasa. Haiwezekani mtu kaenda vitani, kuna mkewe, kuna mali zake, halafu waruhusu yeye afe, mke wake achukuliwe mateka. Wenyewe makafiri walikuwa wanaona kuchukua vitu hivi vinawapa ujasiri zaidi wa kupambana kiume ili washinde, warudi na mali zao nyumbani na wake zao na familia zao kwa ujumla. Sasa na kanuni ya Uislamu imewekwa, mwanamke aliyeletwa kwenye uwanja wa vita, hata kama hakushika silaha, yuko kando kule anashangilia tu, vita vikisha vyote vile vinakuwa ni ngawira. Hapa ndo wanapopatikana hao mamalakati aimanukum. Sio mkimaliza vita muingie mitaani mkachukue. Wale walioletwa vitani kwa lengo la kuja kushangilia au kuhifadhi mizigo au kutunza hiki, wale mkiwakamata vita vikiisha ni mali yenu. Hata wakiwa vizee atakuwa mtumishi wa nyumbani, unagaiwa askari, ukiangukia mgao wako huyu wako unachukua mtumishi nyumbani, atafanya kazi za nyumbani. Kama analipa basi unaweza ukafanya mkeo na ukazaa naye watoto. Sasa hawa makafiri kazi zao ndo hizi, batara, majivuno, kujionyesha, fahari. Abu Jahal ndo alisema hivyo. Watazifu alaina alqiyan. Jengine, siku tatu za kutafuta mshindi, wanawake watatuimbia, yani watachinja nyama nyingi, wale wanywe pombe, wapigiwe mziki na waimbaji akina mama wa. Maana Waarabu wasikie, lakini taarifa za hapo Waarabu wote watasikia nini tumefanya. Sasa hivi vyote ni vitu vya kujifaharisha tu. Allah kawakataza Waislamu wasipigane wakiwa wana malengo kama haya. Tunataka tuionyeshe dunia, tunataka tuwafahamishe akina fulani, tunataka tuwafikishie ujumbe. Musifanye jambo kwa ajili ya watu fulani, mufanye jambo kwa ajili ya Allah aliyewamiliki watu. Fala yazaluna yuhabuna na abadan. Abu Jahali kamalizia maneno yake asema, fala yazaluna yahabuna na abadan, tutakachokifanya Badri mwaka huu, hawa Muhammad na watu wake hawatotutaka tena, watatuogopa maisha yao. Tutawafanyia kitu leo, watatuogopa maisha yao. Kwa hiyo wao wanafanya kwa ajili ya vitu vya kidunia dunia. Waislamu ndo wakaambiwa wao na hawa tofauti kabisa. Kwa hiyo unaingia kwenye sala mwanzo, baada ya takbiratul ihram mpaka unatoa salamu, akili yako uiondoshe kabisa kwenye vitu vya dunia. Wewe uwe na imagination, Mola wangu yuko mbele yangu na mimi niko hapa. Yale yote yanayojiri ni baina yako wewe na yeye, usihusishe kitu kingine chochote kwenye sala na kwenye mambo mengine yote, hata hayo ya jihadi unatakiwa. Ndo tumesomewa aya hapo juzi tu, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun idha laqitum fi'atan fathbutu, mukikutana na kundi la maadui zenu kivita, kuweni na uthubutu, jikazeni kiume, wala tanazau, wala msizozane. Waatiu llaha wa rasulahu, kuweni watiifu wa amri za Allah na mtume wake. Wala tanazau, wala msizozane. Fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea. Wasbiru, kuweni na subira. Wallahu maa sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Kwa hiyo kauli hii ya Abu Jahali ya kujitamba kwamba tutafanya kitu dunia ione, Waarabu wasikie, na hivi na hivi na hivi, tutakunywa pombe, tutachombezwa pale na waimbaji wa kike, mabinti. Haya yote ni mambo ya upuuzi. Nyinyi msiwe na mentality kama hizi Waislamu. Qala Tabari, amesema Tabari, fasaqu makana alkhamri, fasuqu makana alkhamri kuusa almanaya, kujitamba kwao walikojitamba, wamenyweshwa kweli mahala pa pombe waliokuwa wanatarajia wanywe, wamekunywa majonzi, masikitiko, maafa baada ya kupigika, wakafa, wakapoteza watu wao maarufu na wengine maarufu wametekwa nyara. Wanahat alaihim nawaiha makana alqiyan, na badala ya kuchombezwa na waimbaji wa kike, nafasi ya kuchombezwa ikachukuliwa na maneno ya misiba na maombolezo. Pole fulani kwa kufiwa na baba yako, pole kwa kupoteza ndugu yako. Huo ndo uchombezaji waliokuwa wanausikia, ni kupewa pole, taazia. Yote yale waliotarajia wayafanye yamebiruliwa juu chini, chini juu. Waumini wakaambiwa, kama mnafanya jambo hili kiimani, lifanyeni kwa ajili ya Allah na si kwa sababu nyingine yote. Musijifananishe na watu wa dunia na dunia yao. Wao huona vitu hivi vya kidunia ndo makusudio yao, kama lugha yetu ya kisasa ndo vipaumbele vyao. Nyinyi vipaumbele vyenu visiwe dunia. Mkiingia kwenye majukumu ya kiibada, ingieni seriously, kwa ikhlasi kabisa, kutaka radhi ya Allah. Hawa wenzenu ndo walikuwa hivyo, kharaju min diyarihim, wametoka mijini kwao huko kwenye majumba yao, bataran wa riaa nnasi, kwa majivuno na kibri, na wanafanya mambo ili wawaonyeshe watu. Jengine walilotokea huko kwao, wayasuduna an sabilillah, Wamekuja kuifanya juhudi ya kuzuia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, usiondoke, tuna sadaka yetu hapo kwa ajili ya mwalimu inshallah. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo tumepanga Jumamosi, Jumatatu na Alhamisi. Leo ni Alhamisi inshallah. Kwa hiyo kwenye msala wetu hapa tumeweka utabaruku kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala katika shida zetu mbalimbali, matatizo yetu mbalimbali, inshallah tutoe sadaka zetu ili Allah inshallah atufungulie. Kwa hiyo inshallah tujenge ili tufutarishe mwalimu wetu inshallah. Nifahamu inshallah. Tujenge inshallah kadiri ya uwezo wetu.